Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Je, umewahi kusikia mtu akisema jambo kama hili? Huyu mtu nimemuweka mahali katika moyo wangu, yuko moyoni mwangu. Yale mambo amenitendea ni mema na ya ajabu, na kwa hivyo ndiyo ninasema nimemuweka mahali ndani ya moyo wangu. Na wewe, kuna mtu ambaye umemweka mahali pazuri ndani ya moyo wako? Ama kuna kitu ambacho umekiweka ndani ya moyo wako? Kunayo maneno ambayo Bwana Mungu anapenda uyaweke ndani ya moyo wako. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria mlango wa 6 kifungu cha 5 hadi cha 9. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uyafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tunamuona Bwana Mungu akinena na Waisraeli, na ananena na kila mzazi na anamwambia maneno haya: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Haya ni maneno ya maana sana kwake Bwana Mungu, na ndiposa katika kifungu cha 6 anaendelea na kumwambia, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Haya maneno Bwana Mungu anataka mzazi ayaweke katika moyo wake. Mzazi anastahili kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wake wote, yaani anampenda kwa dhati, hajifanyi. Anaposema ya kwamba anampenda Bwana Mungu, anamaanisha hivyo, na kumpenda Mungu ni jambo la dhamani sana kwake. Anampenda Mungu kwa roho yake yote. Anapofikiri, anafikiri juu ya Mungu, anawaza juu ya Mungu. Hisia zake zinaonyesha ya kwamba anampenda Bwana Mungu. Jambo ambalo linamkasirisha Bwana Mungu, hata yeye mwenyewe linamkasirisha. Na jambo ambalo linampendeza Bwana Mungu, hata yeye linampendeza, linamfurahisha. Na anaendelea anampenda Mungu kwa nguvu zake zote. Huyu ni mzazi ambaye haketi na kusema tu kwa mdomo ya kwamba anampenda Mungu. Anapotenda mambo hayo anayoyatenda yanaonyesha ya kwamba anampenda Mungu. Bwana Mungu akimwambia atende jambo fulani, anaenda na analitenda kwa nguvu zake zote, yaani mwili wake ameutoa kama dhabihu ili kumtukuza Bwana Mungu. Maneno anayoyasema kwa kinywa chake yanaonyesha jinsi anavyompenda Mungu. Yale anayoyatenda kwa mikono yake, yale anayoyatenda kwa miguu yake, yote yanaonyesha ya kwamba anampenda Bwana Mungu. Bwana Mungu anampenda sana, na yeye ameamua ya kwamba na yeye pia atampenda Bwana Mungu. Haya maneno ambayo Bwana Mungu anamuamuru, yani anamuamuru ampende, ni ya thamani sana kwake. Anajua ni kwa neema Bwana Mungu amempenda. Anajua ni kibali amepata kwa Bwana Mungu Na diposa Bwana Mungu anampenda. Na anajua ni heshima kubwa ambayo Bwana Mungu amemtunukia kumwambia ampende. Na kwa hivyo maneno haya ya kumpenda Bwana Mungu anayaweka ndani ya moyo wake. Na haya maneno ni amri. Hebu tusome tena kifungu cha 6. Na maneno haya ninayokuamuru, ninayokuamuru, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Maneno haya ni amri. Mungu anamuamuru mzazi kuyaweka maneno haya katika moyo wake. Na wewe ambaye Bwana Yesu amekuokoa na umefanyika mtoto wa Mungu, Bwana Mungu anakuamuru kumpenda. Anatoa amri na kukuambia maneno haya: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hii ni amri. Na anaendelea, anatoa amri, anakuambia hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Yaani ni amri kuyaweka maneno haya katika moyo wako. Na anaendelea kukuamuru na anakuambia hivi: nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafuge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Mungu anakuamuru uwafundishe watoto wako maneno haya, lakini kabla ya kuwafundisha anakuamuru uyaweke ndani ya moyo wako. Wewe mwenyewe umpende Bwana Mungu kwanza, na wewe mwenyewe uyaweke maneno haya katika moyo wako. Ukishafanya hivyo, uendelee na uwafundishe watoto wako. Na Bwana Mungu anakuamuru na kukuambia uwe ukiyanena maneno haya uketipo katika nyumba yako. Unawafundisha watoto wako ukiwa nyumbani. Na si hapo tu, anaendelea na kukuambia hata utembeapo njiani uwafundishe. Mahali popote unapoenda uwafundishe. Na maneno haya ni ya thamani sana, kwa sababu anakuambia hata unapolala uwafundishe. Kabla ya kulala unahakikisha umewafundisha. Na hata unapolala unayawaza maneno haya mpaka hata unaota na maneno haya. Na hata uondokapo unawafundisha maneno haya. Kabla uondoke uende mahali popote, unahakikisha ya kwamba unawafundisha watoto wako maneno haya. Watoto wanapotazama mikono yako wanayaona maneno haya. Wanapotazama mimo ya nyumba yako wanayaona maneno haya. Wanapoyatazama malango yako wanayaona maneno haya. Haya ni maneno ya maana sana kwako, na umeyaweka ndani ya moyo wako na unayatilia sana katika moyo wako, kiasi kwamba watoto wanapokutazama wanayaona maneno haya. Wanapotazama vitu vyako wanayaona maneno haya. Mtu mmoja alisema ya kwamba kuna watu vikundi viwili duniani. Kuna kikundi kimoja cha watu ambao wanamchukia Mungu, nacho kikundi hicho kingine ni cha watu wanaompenda Mungu. Je, wewe uko katika kikundi gani? Ikiwa wewe ni mmoja wa wale wanaompenda Mungu, basi lazima umpende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na unapofanya hivyo, utamtii Bwana Mungu na utaendelea na kuwafundisha watoto wako kumpenda Bwana Mungu vivyo hivyo. Huwezi kusema ya kwamba unampenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na uwe humtii.
Ukimpenda utamtii. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha 15 anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukimpenda Bwana Yesu utazishika amri zake, utatii amri zake. Na neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 15 kifungu cha 22 linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ukimpenda Bwana Mungu lazima utamtii. Utamtii na kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Utamtii na kuyaweka maneno haya katika moyo wako, na utaendelea kumtii na utawafundisha watoto wako maneno haya. Kunayo hadithi ya mama mzee aliyempenda kijana na kumtendea mambo ya ajabu. Mama mzee alikuwa akitembea na katika matembezi yake akamwona kijana ambaye alikuwa amedhoofika. Kumtazama akaona ameketi chini ya mti na hana nguvu, hana nguvu hata kidogo. Akamtazama, akamhurumia na akamletea chakula. Kijana alipokula chakula aliweza kuongea na mama na kumshukuru sana. Siku iliyofuata mama akiwa katika matembezi yake alipitia hapo karibu na mti na akamuona yule kijana akiwa ameketi hapo, lakini akiwa na nguvu zaidi kuliko siku iliyopita. Mama akampa chakula, kijana akafurahi na akamshukuru. Siku iliyofuata mama mzee akafanya vivyo hivyo, akampa chakula. Kijana akashukuru na akamwambia mama sababu inayomfanya kuketi chini ya mti. Alikuwa anaketi mahali hapo akitafuta kama atampata mtu ampe kibarua na ili aweze kupata riziki. Lakini alikuwa amekaa kwa siku nyingi bila kupata kibarua. Mama na kijana wakaongea kwa muda, na kijana akamwambia ya kwamba naye pia angependa kumfanyia kazi ili naye pia afurahi. Mama akatabasamu na akaenda na kijana akampeleka kwake na akamuonyesha mahali ambapo alikuwa na maua mengi, akamwambia ayapalilie. Akampatia vyombo vya kazi na kijana akafanya kazi, akayapalilia maua, akayanyunyuzia maji, yakakaa vizuri sana. Mama kuona hivyo akamwambia kijana, naona wewe ni kijana mwenye bidii na umefanya kazi, umeifanya vizuri sana. Sasa niambie, unataka nikulipe pesa ngapi? Kijana akamjibu, hutanilipa chochote, hii nimefanya ili ufurahie. Na nikisema nitakulipa shilingi 10,000, hii hutanilipa chochote, niliifanya ili ufurahie tu. Mama akatabasamu akafurahi na akampa kijana chakula. Mama akamwambia, ukiweza kuja kesho kuja, lakini kesho nitakulipa. Kijana akakubali, na siku iliyofuata akaja, akafanya kazi kwa kujitoa, akafanya kwa bidii na maua yakakaa vizuri sana. Mama akampa chakula na akamlipa shilingi 10. Na ukumbuke mama huyo huyo alikuwa amejitoa kumlipa huyo kijana shilingi 10,000. Kijana badala ya kulalamika akamshukuru mama na akaonyesha furaha kubwa. Kijana akaendelea kumfanyia mama kazi na mama akawa anampa chakula na anamlipa shilingi 10. Kijana akaendelea kumfanyia mama kazi na boma ya mama ikageuka ikawa bustani ya Edeni. Siku moja mama alimlipa kijana maelfu ya pesa. Kijana akatazama pesa, akashangaa, akashindwa ni kwa nini mama amemlipa pesa nyingi hivyo. Mama akamwambia amempenda na ameipenda kazi yake. Kijana aliendelea kumfanyia mama kazi, na wakati ulifika na mama akawa mgonjwa. Alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anamsaidia kazi za nyumbani, akawa anampikia, anamuoshea nyumba, anamvulia nguo, anamsaidia kazi za ndani ya nyumba. Mama alipokuwa mgonjwa, huyo mtu akamwacha kimadharau. Kijana kuona hivyo, akaamua ya kwamba atakuwa akifanya kazi yake, na pamoja na hiyo kazi yake awe akimsaidia mama ndani ya nyumba, na akafanya hivyo. Na pamoja na kazi hizo akawa anamwimbia nyimbo, anamwambia maneno ya kumfurahisha, na mama afya yake ikaboreka na akawa mama mwenye furaha. Siku moja watu wabaya wakiwa wanaongozwa na yule mtu ambaye alikuwa akimfanyia kazi za nyumbani hapo awali, walikuja wakiwa na mpango wa kumuua na kuiba mali yake. Watu wakavuja mlango wakaingia ndani wakidhani ya kwamba mama yuko peke yake. Kumbe kijana alikuwa ndani na alikuwa amejitoa afe na amuokoe mama. Kijana akapigana na watu, akapambana, wakamjeruhi, lakini akaendelea kupigana nao. Na walipokuwa karibu kuingia katika chumba cha mama, askari wakaingia. Watu wakakamatwa, naye kijana akapelekwa hospitalini akiwa katika hali mahututi. Hebu niifupishe hadithi niseme ya kwamba kijana alitibiwa na akapona, na mama huyo mzee akampenda sana, naye kijana akampenda mama sana. Mama akawa amemuweka kijana katika moyo wake, naye kijana akawa amemuweka mama mzee katika moyo wake. Wakati ulifika wa mama kuiaga dunia, na kwa sababu hakuwa na mtoto, mali yake yote akamwachia huyo kijana, mali ambayo hata ingine ilikuwa nje ya nchi yake. Kijana akawa mtu mkuu mwenye mamlaka, mtu wa kuheshimiwa. Maisha yake yakabadilika, yakaboreka kwa sababu ya kumpenda na kumtii mama. Nawe mtoto wa Mungu, Mungu amekuweka katika moyo wake. Yeye ndiye aliyekupenda kwanza na anakupenda sana, na anapenda nawe pia umpende, na hata watoto wako uwafundishe kumpenda, na ukimpenda utamtii. Na Mungu wetu ni muumba wa vyote, na wewe ukiwa mtoto wake, wewe ni mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Ni ombi langu ya kwamba utampenda Bwana Mungu na utamtii, na unapofanya hivyo Bwana akubariki. Shalom.
Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike